Kwa hiyo ndio mambo ya sadaka. Na tubose tawatutange. Kuli jambo tubose tange toteletewe kwa shikwa na mwana.
Asante, tunashukuru kwa kupewa fursa hii. Mimi kwa majina naitwa Isambe Chokinga Isachi. Mimi ndio kiongozi wa shirika la Vijeti, linapatikana hapa Kongo, Afrika Kusini, Marekani, Burundi na Tanzania. Nadhani wenda kati yetu wengi wananifahamu, na kuwa wananifahamu kwa kazi moja au nyingine. Na tunashukuru Mungu kwa kutupatia jinsi ya kukutanana leo, kwa sababu wengi wetu walipenda wawe hapa, lakini haikuwezekana. Kuna ambao walivunjika kwa sababu za magonjwa na kadhalika. Hivyo hivyo tunaenda kushukuru wakuu wa serikali na wa mji huu kwa kutupatia jinsi ya sisi kuweza kuwa hapa mbele ya kurudishia ndugu zetu heshima zake za mwisho. Na tunashukuru pia kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe na viongozi ambao wamefundisha neno na michango ya kadhalika. Ndugu zetu wote ambao mliacha shughuli zenu huko na kuja kuwa nasi pamoja kwa siku ya leo kwa masaa haya. Nitajitahidi kuwa mfupi kwa sababu kiongozi wa kanisa ameshatupasha ya kuwa hatuna muda tena, kwamba siku ya leo ni siku ya ushahidi kidogo au ushahidi mengi, na hatuna muda wa kutosha, na maisha yenye aliishi hatuwezi kushahidi maisha yake yote hapa, ila tutachukua yale machache tu. Ndugu yetu tulishiriki naye katika shirika letu linaitwa Vision pour le Développement de Fizi kwa Kifaransa, Vision for the Development of Fizi kwa Kiingereza, na hivyo tuliweza kuwa naye muda mrefu wa kutosha. Magonjwa yaliamka, tulikuwa pamoja, na wakati ya mwisho haswa yeye kutokuwa na sisi ofisini ni wakati mke wake alizaa hapa nyuma, ya pale hakuweza kurudi tena ofisini. Tulikuwa bega kwa bega na familia kwa shughuli za kumpumzisha, ikiwa hapa Baraka, Sebele na Bujumbura. Nitashahidi kidogo kwa ndugu yetu kuhusu imani. Wakati nilienda muona Bujumbura hapa nyuma mwezi wa 6, tuko katika hospitali, kawaambia ndugu yangu, naona hali yako inatisha, na wakati huu ni wakati pia wa kuangalia uko wapi kiroho. Ningeomba ikiwa naweza jisikia tukuletee waombaji ili wakuombee. Ndio aliombea ya kwamba tayari huko ambapo nimetoka na viongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe wananiombea kila mara. Jambo mfalme, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo nashahidi kuwa ndugu huyu shupavu au kukubali imani ambayo aliingia kati mpaka kipindi cha mwisho. Mimi si malkia na siwezi kuja kudanganya, lakini hilo niliishi. Ushahidi wetu wa pili ni upande wa kazi. Hivyo sana kujifanya kuwa mfanyakazi au mshiriki wenu. Tofauti ya ushiriki katika shirika letu, alikuwa pia anafanya kazi zake zingine za binafsi sana, kufika vikao, kuchanga michango ya aina yoyote na kututendea kazi. Tuna huzuni sana, na kama jinsi wahubiri wa Biblia, sisi hatuna uwezo wa kumrudisha, sababu ni njia ya sisi sote, ila tumeachwa na familia na tunaweza kupata ya kwamba tuko bega kwa bega na familia na watoto wetu ambao waliachiwa, bado tuko na nyinyi. Milango ya ofisi yetu iko wazi, si mbali hapa pembeni ya soko ya Nemi, kuna shirika pale. Na hawa ndugu zetu ambao mnaona wanachukua maimaji hapa, hii ni televisheni ya shirika yetu. Kwa hiyo mkitaka kuona haya ambayo yanapita hapa, mtaweza kwenda kwenye YouTube na mtaona yale yaliyoendeka. Tunaenda kushukuru mara tena, kwa sababu si mara ya kwanza sisi kupewa fursa. Tata wa Isere wa neno anayetuongoza leo aliweza Jamii kuhusu kanisa. Tunapenda sana kanisa, tunapenda sana familia. Mungu atusaidie, hakuna marefu hapa chini ya jua, lakini wakati tuko pamoja, tujitahidi kuwa kwa pamoja. Shukrani.
Mubasha.
Tumaini chetu kwa dunia furaha, ni kitumaini chetu. Nenda na jina la Waise, wewe mwenye mateso, litakusaidia njia kufurahisha furaha mbinguni. Yesu litakusaidia njiani, litakufurahisha
dunia furahisha
furaha, furaha mbinguni, kitumaini chetu dunia, furaha, furaha mbinguni, mbinguni kitumaini chetu.
mbinguni Malkia wa Ubembe. Wa mu mahelo, duniani kote wamepata amani.
Malkia wa Ubembe, binti wa mu mahelo, duniani kote wamepata amani.
Sisi wana wa Tshiombo tufurahi leo, kwani uongozi wote ni mikononi mwetu.
Wana wa Tshiombo tufurahi leo, kwani uongozi wote ni mikononi mwetu.
Sisi wana wa Diese tusifuni Waise, kwani twaitwa leo Malkia wa Ubembe.
Wana wa Diese
Wewe ndiwe Papa, mwongozi wa dhehebu, Malkia wa Ubembe, tupate amani. Malkia wa Ubembe, binti wa Mumaelo, duniani kote wamepata amani. Malkia wa Ubembe, binti wa Mumaelo, duniani kote wamepata amani.
Halo. Halo. Hello. Tusome Ufunuo 14:13.
Mavuno ya dunia, mavuno ya dunia, mavuno ya dunia. Tena nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, andika hivi: Heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, ndivyo anasema Roho, wapate kupumzika nyuma tabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Tena nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, andika: Heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, ndivyo anasema Roho, wapate kupumzika nyuma tabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Tena nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, andika hivi: Heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, ndivyo anasema Roho, wapate kupumzika nyuma tabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Ubasha. Tunaomba hutuba wa jamaa.
Jambo yetu.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Ubasha.
Ino i hutuba ya mfalme Wendo Rajabu Alexi. Wendo Rajabu Alexi ale mwana wabuchwa njamaa ya Bashele Bashichenga. Masomo masomine, alula mpaka somo lya ntuba lya esoshi, anapata diplôme mu option ya technique sociale. Achi abele mutumia mfalme Olengo, abele muba motard. Mwaungwa unge ushuhuda wa unge mfanyakazi nake wabele mutumia nake. Wendo akondile baachi babele. Wake machi wa kwanza aikubuchibwa Mlashi Julienne wa jamaa ya Baluba. Abutile nake bana babili, mwana wa nlume na mwana wa machi. Na wake machi wa abele aikubuchibwa Yorida wa jamaa ya Bashiminje. Ewe na kunge abutile mwana muchunge. Ibana basatu balushika Wendo hano Balanga Nsenge bashika. Nlume na muchunge na baachana babili. Malwachi maamisha mwami imana. Mwami alopata ete homa kali. Yakile opemo, yopimwa isanga ele eni, bole bulwachi bwa eni ibwale nabo uitundu. Nabo bulwachi bwa eni bwaenda wemda wale ya sana, mwana ali mubu wa uno balaa bila mafanikio. Basi huyu jamaa yani ne aseo mwana bope. Ino ali ele mwendelea yasona ule mwana ailu Burundi. Ulubo olwa eni. Ule Burundi hali ebile mu ubeta afadhali, afadhali mwaonge na bale ole obote, waonge na seke, ibo binu nunu suku tumamone te hali mwando bayangene. Lakini hali yakile yabadili, abyakile masuku, na bale bate bale ole Burundi bamona bope. Ino hali twaochwa nayo. Basi bute wetu bwachoka yeta bute bwa Burundi. Ntwana uta na Burundi, make maisha mafile. Kwa hiyo mwana aoto ile ono mboka, ichangana na ole bate bale ole abamonine no bope. Uno bulwachi bwatuuta. Na mpaka ya busuku bwa meshi, bwa yete ya meshi, mwana anatushika tarehe 8 cha uno mwechi we 8 mwa 2028. Eta mia amu 25 hano Balanga Nsenge ya eta Wendo. Kwa hiyo tunatenda nibo twatoa shukrani ya bula bafalme bose na bato bose bashika bumi olwa lumba kalwicho watilecha yele echa utu mwana Wendo Olengo. Jambo yetu.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Obasha.
Kwa hiyo bato hapana bota yomboloa ile ileo bato baye baitanyo anwa.
Bali balitanyo anwa basi mnyombo. Jambo yetu. Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu.
Halo. Halo. Hello. Tupandishe mkono wa kuume. Sala ya kupanda. Mungu wa baba zetu, Mungu wa babu zetu, Mungu wa Bakwa Lufu Chiombo Chilobo na Waiseelelwa, tunaweka mwili wa ndugu huyu mikononi mwako. Rehema na baraka zako zikae pamoja na ndugu huyu, maana twajua ametuacha kimwili, kiroho ni hai saa zote. Leo hii tutakuwa naye saa zote. Baraka zote zishuke juu ya wana wako wakati huu hapa tulipo. Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika,
imefanyika.
Tuliumbiwa kwa udongo, sisi
tunarudi katika maua. Kifo kinashinda kuzaliwa, tusiogope.
Tuliumbiwa
kwa udongo, sisi tunarudi.